Kwenye mambo ya rohoni. Na wakati hauna revival, prayer life becomes a struggle. Unasumbuka sana katika mambo spiritual. Jambo lolote linahusiana na Mungu linakuwa pingamizi, lina pingamizi nyingi. Na hapa kwenye Romans chapter 7, kama unaweza kusoma from verse 1, lakini nataka tuangalie from verse 4. Ukiangalia from verse 1, Romans inasema, hamjui maana na hao wajuae sheria kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yuhai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Of course wale wanasoma hapa wanaweza kufikiria ni mafundisho ya couples na nini, lakini Paulo anataka kutumia sheria inajulikana duniani aweze kuleta a spiritual truth ya Mkristo na Mungu wake. Kwa hivyo anasema katika ndoa, sheria ya kawaida inasema mwanamke akiwa na mume si amefungwa na sheria na yule mume wakati yako hai, bali huyo mwanaume akifa, mama huyo amefunguliwa na ile sheria ya mume. Mstari wa 3, basi wakati awapo hai mumewe, kama atapata mwanamume mwingine anaitwa mzinzi. Kwa hivyo madamu yoyote ameolewa, akipata mtu mwingine, akiwasha huyo apate mtu mwingine, Biblia inasema anaitwa mzinzi, adulterer. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Kadhalika, sasa hiyo example yote ya marriage inamaanisha nini spiritually? Verse 4, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mlikufa mkafia torati kwa njia ya mwili wa Kristo. Kwa hivyo zamani tulikuwa na tumeolewa na mtu mwingine, alafu tulipokuja kwa Kristo, huyo mtu alikuwa ametuoa akakufa kwa sababu ya Kristo kufa, na ndio tupate kuwa mali ya mtu mwingine. Kwa hivyo hii wokovu ni mali ya pili tuko naye. Ulikuwa na mali nyingine na ulikuwa umeolewa na shaitani na sheria na vitu vingine vya dunia. Kwa hivyo hakuna haja ya kujidai marriage hii yako ni ya pili. Na wakeigwa. Hii marriage tuko nayo ya kiroho ni ya pili. Na mtu yoyote ameolewa marriage moja akamaliza akaolewa ingine, anakuanga na problem ya comparison. Ni kweli? Ya unakompare huyu mzee na mzee yule mwingine. Na ndio hata wewe unakuanga na hiyo problem ya kukompea Mungu na shaitani. Watu wale hawajaokoka, wamesaidika. Mama Florence amepata mtoto mwingine na mimi sija hata olewa. Hii ni comparison ya husbands. Wale madamu wako hapa wamewahi kuolewa hapo na wakawacha wakaolewa hapa kwingine. I wish ndio wangekuwa nahubiri, wangetupatia life example. Wanatuambia comparisons ni wapi kutoka kuongea, kutoka matendo, kutoka everything in life. Na kwa hivyo ndio Paulo anatuambia tuache kujidai. Ati unatembea hivi hivi kwa sababu wewe umeokoka. Please, marriage ni ya pili. Kanyanga pole pole. Isivunjike kama ya kwanza. Na Biblia inasema samahani, verse 4 inasema ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo mpate kuwa nini? Mali ya mwingine. So mimi ni mali ya mwingine na mbeleni nilikuwa mali ya mwingine. Yeye aliyefufuka katika wafu kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa hivyo hiyo example yote imepeanwa, example ya mama, hawakutaja mzee. Kwa sababu hawakusema mzee naye akifanya, kwa sababu kanisa ni mama, ni mwanamke. Na kwa sababu kanisa spiritually figuratively ni mwanamke, Ndio tunaambiwa kwamba tulikuwa wa mwingine mbeleni, anaitwa Torati, anaitwa Shetani, na sasa baada ya kukutana na Yesu tukawa mtu mwingine. Challenge ile tuko naye kubwa ni kwamba mtu ambaye ame experience ndoa halafu ikavunjika akapata ingine, anakuanga na majeraha mengi na kichwa chake kinakuwa na mambo mengi, maana anasumbuka vile Mungu hakutengeneza mwanamke asumbuke na wanaume wawili. Hii kichwa ya mwanamke kimetengenezwa kisumbuke na one man. Kwa hivyo madam akiwa na two men, she can be depressed. Anaweza kupata magonjwa mengi kwa sababu hakutengenezwa asumbuke na watu wawili. Alitengenezwa asumbuke na mtu mmoja. Hata mwanaume, wakati Mungu aliumba Adam hakumuumbia ladies wawili, kwa sababu kichwa yake vile alikitengeneza, mwanamke mmoja ana stress ya kutosha mwanaume mmoja, na mwanaume mmoja ana stress ya kutosha one madam. Na kwa hivyo hata wale wanakuanga na boyfriends mbili, ni maisha tu wanajikatia. Unajua maisha inakatangwa pande ile, sasa huwezi kujua. Tuseme kama ulikuwa umeandikiwa ukikuja hapa utaishi miaka 80. Ukifanya madhambi kama hiyo inakatwa kama 10, unajua huwezi kujua. Ukiendelea inakatwa ingine 10. Unafanya kikitu ingine cha ajabu inakatwa 5. Sasa mnakutania pahali kama 50 hivi. Tunasema ni kuitwa umeitwa, na ni miaka imekatwa, hakuna mtu amekuita. Na inasikia watu hao wanakufa mapema, wanawekwa katika selo tofauti huko hewani mpaka miaka ile walipewa na Mungu ifike ndio waende heaven ama waende hell. Na Yesu aliongea juu yake akawaita captives. Captives ni mtu amekufa, badala ya aruhusiwe aende kule anakwenda anakamatwa. Anawekwa na mashaitani kwenye selo zake. Anateseka mpaka siku yake ifike. Na ndiposa Biblia inasema he came to set the captives free. So kulingana na hili neno, competition from former marriage partner, shaitani is reality. Hata ukiokoka vizuri namna gani, unasikia your former marriage partner amekuweka ka seed na unaenjoy, unasema Jeffrey alienda wapi? Ni kabegu ya zamani. Kama ulikunywa, sometimes in the night anaweza kukuonyesha ukikunywa, ni kukukumbusha, kumbuka vile ulikuwa unakunywa. So there is real competition. Well, na saini moja ya kwamba umewasha kuwa revived in your heart, yaani moyo yako imeanza kurudi chini, ni mkianza kukutana na shaitani mara nyingi. Unaona mpaka amejua bedroom yako. Unaona ameanza kuinterfere na kazi yako. You need now to retreat. You revive your heart again. Revive your heart, your love again to Jesus. Ndio huyo ajue ulienda kabisa. Kuna wadada wako hapa wananiambianga, kuna mtu tulikuwa urafiki na yeye kabla sijafanya harusi. Na shida ya huyo, hata kuna mmoja aliniambia huyo mtu tuliwachana. Hiyo ilikuwa madhambi tu tunafanya, tulikuwa marafiki, tulikaa pamoja about 1 year, 2 years, lakini haikuwa marriage. Baadaye hata nilimwambia sasa mimi nimeolewa, hatuwezi kuendelea na urafiki. Sasa tatizo, anaokoka anakuja hapa. Sasa dada ananiuliza niende kanisa ingine ama nifanye nini? Nyinyi mnge advise namna gani? Kuna mtu anaweza kuokoka hapa akushanganye, alafu anakugojea pale akusalimie. Unajaribu kumfunga, I bind you in Jesus name, usinisalimie, na atakusalimia. So this is the same case. Hiyo scenario nimewapa, niliipata kwa ndugu mmoja, nilikuwa nataka afanye kazi yawe pastor. I thought he is a very good man.
Ako na mke, ako na watoto, mtu mzuri, akaokoka. Lakini Sunday moja nikihubiri kukaokoka mdada mmoja peke yake. Tulijaribu kuita watu wa kuokoka, only one lady got saved. Sasa alipookoka, kwa sababu alikuwa my assistant, nikamwambia sasa vile utafanya huyu mdada mshauri. Alafu Sunday tukutane na wale wengine wote tuambie vile watakwenda. Akaniambia sitamshauri. Mimi mpaka nikashindwa. Kwani pastor ako na shida gani? Kushauri mdada umwambie sasa umeokoka, kuokoka ni hii, umetubu dhambi zako, sasa umesamehewa, usirudi kwa dhambi, uanze kuomba na kusoma Biblia, uanze uende hivi kumshauri. Brother alikataa kabisa na nikaona anarudi nyuma, ananifanya kichwa hivi akirudi nyuma. Ndio niliwachana naye, nikaachana na msichana, nikamwambia akae hapo tutamtafutia mama. Nikamtafutia mama, alafu nikarudi kwa pastor. Nikamuuliza, niki, what's wrong with you? Nasikia anahema. Akaniambia mtu mchungaji, dada huyo ndio tulikuanga na yeye zamani na nilielewa. Hata kama ni mimi singemshauri. Mtaanza namna gani? Na akikuuliza na umekaaje tangu siku zile? Hii. So aliwachana na akasema siwezi. Na Sunday ijayo nikaongozewa ibada na washirika. Mshirika mmoja anajua kuongoza ibada ndiye aliongoza. Nikauliza mchungaji wetu ako wapi? Hakukuja. So nilimuona after service, nikaenda kwake kumuuliza uligojeka? Akaniambia sikugojeka. Mimi siwezi kukaa hapo na Marion. Alikuwa anaitwa Marion. Hey. Nilijaribu kumuhimiza, akaniambia ah, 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 ah. Akaniambia tukiangaliana kuna vitu ninasikia si vizuri. Na kwa sababu ni experience mimi sikuwa nimepitia, sijui ni vitu gani alikuwa anasikia. Lakini aliniambia vitu vile anasikia sio holy things, ni very unholy na ni mashaitani. Tulipoteza pastor wetu hivyo, hakurudi tena. Alienda kabisa. Ninawaambia hizo example ndio mshike hapa ya kwamba ile kitu mlikuwa nacho zamani bado kiko hapa duniani na kinataka murudiane. Bwana Yesu asifiwe. Na kimekuja kanisani. Kimejua ulifika hapo. So swali ni hili, how often do you meet with your former husband, that spirit? Do you miss your former life as an unbeliever? Then this is a great trial. Ya unatamani maisha yako kama mtu hajaokoka. Ukisikia kwanza mtu anasema huyu mtu ananitukana kama ni wakati nilikuwa sijaokoka, angenijua tungevaa nguo moja. Hii sasa mtu anaongea hivyo, ni former husband, anakuwa mara ni spirit, si kitu unaweza kukuza, anakuanga huko. Na mtu akiwa pastor anawashwa na former husband? Hapana. Hata ndio anakuja sana, maana anaona sasa umekuwa mtu wa maana. Anaona mkishikana mtafanya kitendo kikubwa mpaka ufalme wa Mungu utikisike. Mtu akiwa akibishop anawashwa na hizo vitu? Hapana. Kwa hivyo hata wewe ukiwa mshirika, hata wewe ukiwa mfanyikazi kanisani, the former husband will never, never, never forget you. Na kwa sababu mlikaa na yeye sana kuliko until, wacha, mimi huwa nasema hivi, kama ulikaa miaka 30 kabla hujaokoka na umeokoka miaka 5, ni nani mlikaa na yeye sana kuliko mwingine? Si ni yule? Ni nani unajua kuliko mwingine? Wewe unajua devil na world kuliko Yesu mwana wa Mungu. Na ndio unaona mtu ameokoka miaka 2 na aliokoka akiwa na 50. Ni vizuri kumuelewa ni kwa nini ana behave kama ako na husband ngapi? Mbili. Uliza jirani, huwa una behave kama uko na husband mbili? Hii ikikosa pesa unaenda kwa hii. Unajua mtu iko na wanaume wawili. Kuna dada aliniambia alikuwa na mbili.
Sasa akienda hapa akisema anataka kununuliwa nguo, huyo akikosa anamwambia basi nimeenda kununuliwa. Huyo anamwambia tafadhali nipe time, nitakimbia mahali. Hii ni shughuli tuko naye kwa Wakristo, ya kwamba Wakristo wakikosa pesa wanaenda kwa devil, wanapata. Wanasema Mungu amedelay. Sasa nikifanya nini? Nikaona niende nidanganyane na nikarudi kwa Mungu, kwa hivyo nisiulizwe. I am in Jesus. Hii ni kusema hata kama tuliwashana hujawasha kabisa. Na hii ndio inaleta matatizo. Lazima ujue moyo yako ikikosa kuwa na moto na huyu husband ambaye ni Yesu tulimpata, utajaribiwa kumkompea na yule mwingine. That is why we should be lost in love with Jesus. Tujifunike na upendo wa Yesu, tumpende kabisa, otherwise tutataka kurudi kule. Na Biblia imetuambia hapa maneno mazuri ya kwamba verse 4, kadhalika nyinyi mumeifia torati kwa ajili ya mwili wa Kristo mpate kuwa mali ya mwingine. Kwa hivyo wewe ni mali ya mwingine. Ni vizuri usiweke wivu. Huyu mzee mpya mko naye ambaye ni Mungu wako. Hata akikosa pesa mnakosa na yeye. Na ndio unaona Yesu kuna wakati inafika na kunyima pesa aone kama mlimalizana. Kuna mtu aliniambia my wife mimi nashuku hawaja wachana na bosi yake ya zamani. Nikamwambia na sasa utajuaje na huyu ni mwanamke mzima? Kuuliza mama, mama anasema hiyo ni mambo nimemaliza, mimi nimeokoka. Sasa mzee aliniambia kile alifanya, madam alikuwa anataka nguo ya harusi na ilikuwa ina cost 80,000. So ndugu akasema ati hatampatia pesa aone kama atarudi pande ile, na alirudi. Ana hilo alitumiwa. Akasema amenitumia, na kwa sababu ni pesa, sio yeye amekuja, mimi sioni kukiwa na makosa. Hajakuja, ni pesa zimekuja. Ninyi mnaonaje? Kwa hivyo hata wewe na tunasumbuka. Unajua hii vita mtu anasumbuka peke yake. Mtu haambii neighbor ati mzee wa zamani ni kama usiku alikuja. Alipoona ninamwambia Jesus, Jesus, akaninyonga. Hii maneno hatusemangi. Lakini wewe unajua tu alikuja, ukasikia kimutu kizito kimekukalia. Unakiambia the Bible declares. Hiyo ni kimzee kile mlikuwa nacho. Kama mimi wakati niliokoka kilininyonga sana. Nilisikia nimekamatwa ghafla, nikasema the Bible declares, nikasikia hata upepo umeisha. Nikadeclare, nikadeclare kikaenda. Nikajua hicho ndio tulikuwa nacho zamani. Na nikakiambia uende kabisa usirudi. Lakini baada ya kukaa sana huwa kinatembea kuangalia kama nimekosewa pande hii. Ndio kinisaidia. Unajua wakati unakosewa kwa kanisa, unatoa fungu la 10 expect Bwana Yesu atafanya kitu anakataa kufanya. Unampatia seed anakataa kufanya. Una fast anakataa kufanya. Ndiye yule huwa anakuja, maana umekosewa mara tatu. Anakuja anakupatia tu picha ya zamani, tu feelings tu za zamani, anaweka tu tudogo, anaweka tudogo kama vile wanawake wanakanga chumvi kwa sukuma wiki kidogo tu. Alafu anasimama kando. Naona vile utamumiss, anaweka kachumvi kingine. Na kaa mpaka unaanza kusema, hey, na kweli hata maneighbors wako na gari na mimi sina, na hapa tunaambiwa tu hata sisi ndio tunafunga. Unaanza kelele peke yako. Mzee sasa anaona haya, kwani madam atarudi kwangu? Unashughulikiwa na mawazo mpaka ukikuja hapa kwa kanisa unasikia haututaki, hautaki sisi wahubiri, unasikia hautaki nyimbo. Sema hata sadi, kwani lazima twende? Mzee anasema mimi naona kama nitarudiwa na bibi wangu wa zamani. Kumbe mzee alikuwa kwetu na hana meno, lakini bibi yake ya zamani alimwacha. Akamwambia ni dhambi walikuwa wanafanya, yeye akamwacha, akaolewa na mzee mwingine alikuwa hapo. Sasa hiyo walikuwa na shamba kubwa. Sasa hako kwa mzee kalikuwa kila siku kanapitia hapo nje, kana wasalimia, Alafu anaulizwa, wewe na yule hakuwa bibi yako, mbona unapitia hapo? Akasema ninaona kama alisema kwa Kikuyu ni tarororo wa ngoro, mke wa wenyewe anaororo yaani moyo inaanza kuwa soft. Kila siku anapitia hapo. Nimesema tu niwasalimie, unajua ujirani, na nikuangalie kama itarudi. Mimi ninaona hako kazee kanafanana na shaitani. Shaitani wa zamani hana meno. Kila siku anapitia kwetu akitusalimia, muko tu. Ate nasikia umeingiliwa kanisani. Ninasikia umekosa kubarikiwa. Nakwambia unakuwa bombarded mpaka unaona kama mtarudiana kidogo upate kitu alafu urudi kwa Kristo sasa ukiwa umedeal na enemies. I hope I'm not describing your feelings with the two husbands. Saitani. Kwanza wale wameokoka hivi karibuni muwaombeange sana. Maana relationship inakuanga very strong ya pande ile na amepata ingine mpya. Sasa na huyu akimkasirikia anaanza kukumbuka yule hakunikasirikia. These are things that are real. Haya, verse 5 inatuonyesha before we were married to Christ. Yule adui wa zamani alikuwa anatumia nyama zetu. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwaka kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao. So unaona shida ile tuko naye kubwa ya kwamba Yesu anadeal na spirit yako na shaitani nyama. Ndio hiyo problem tuko naye. Na shaitani hashughuliki na spirit yako, bado unasikia spirit yako inaimba nyimbo na huku mwili wako unawaka vitu havieleweki. Na shida ya shetani ni ile miaka tulikaa naye, alitusoma kama karatasi. Anajua akifinya hii button vile utareact, anajua akifinya hapa vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu mmoja aliniambia kabla hajaokoka alikuwa anakula madisi, hii madisi kidogo, anakula nyingi. Sasa alipookoka akadeal naye na akawasha hiyo addiction. Siku ile alifunga kula chakula akamaliza siku 3. Sijui ni kitu gani kilienda kwa ushirika. Mtu mmoja wa zamani ya ushirika akamtukana. Kasema kwani hata hiyo watu hawaogopi Mungu na wanasema. Akakuta madisi kwa soko. Alikula 10 na hii na 6. Adui ya zamani ilikuja ikamwambia, si ulipenda hii? Na ndio unaona shetani hakuleteangi kitu ambaye hakujua unapenda. Mtu ambaye hakupenda pombe hautaletewa pombe. Hata kuna siku utaota unakunywa pombe. Mtu analeteangwa ile kitu alipenda sana, kinaletwa again and again. Ukishinda mara 3 ndio kinaondolewa. Alafu anaenda kufikiria ni nini ingine alikuwa anapenda. So Biblia inatuonyesha hapa ya kwamba kabla hatujaenda kwa Kristo, nyama zetu zilikuwa zina sense and they like sin. Hii nyama zetu zilikuwa zinapenda dhambi. Sasa kuinconvince ya kwamba ile chakula yako hautakula tena, ndio vita kati ya Kristo na shaitani. Na hapa ndipo mtu anatakana awe na moyo uko na nguvu, moyo unapenda Kristo, ndio yule akiangalia anaona kabisa vile mumeshikana, hakuna chance. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hapa ya kwamba hizo feelings na actions huwa zinaleta kitu kinaitwa spiritual death. Mtu anakufanga kiroho. Kwa hivyo tuna vitu nyingi zilikuwa zimekufa kwa maisha yetu kwa sababu ya our earlier marriage, hiyo marriage ya dunia. Tulikuwa tumeoana na dunia, tumeoana na shetani, tumeoana na sheria ama torati. It killed a lot of things in our lives. Tukiokoka, kazi yetu ni kuleta those things, kurevive those things into life. For example, kurevive prayer. Nyama hazipendi maombi. Ama zenu zinapenda? We, si unaamka usiku unasikia ukisema baba.
Kwa sababu mdomo haitaki kuongea, lakini spirit yako inakwambia pray, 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 pray. Tena niliona siku moja tulienda kwa kesha ya maombi. Hiyo kesha haikuwa na kuimba nyimbo ama kuhubiriwa. Ni kuomba mpaka asubuhi. Si niliona watu wengi wamepiga magoti na wamelala. Na wako kneeling position. Unaona mtu hata mwingine akisema, oh, ma, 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 ma. Unaona kabisa spirit yake inataka kuomba, lakini itaombaje bila mdomo? Na mdomo naye imekataa. Si kuna wakati una fast lakini unakula. Moyo inataka fasting, lakini mwili unakula. Siwezi kusahau siku nilikuwa Dandora, nikasema Mungu nakupenda sana, sikuli siku mbili kwa ajili yako, kuna kitu nitaguza. Mpaka wakati nifika hapa kwa Kenya leo is pale, kulikuwa na tu hoteli twingi hapo. Nilikula tu hoteli tatu. Mpaka wakati nilifika ile ya mwisho, mtu mmoja akakuja hapo kutafuta change. Akasema wewe, ni sikuwa nimekuona? Nikamwambia hapana. Kunionaje? Yaani ni kama wakati wa Simon Peter, najaribiwa. Hata ni huyo aliniokaa akasema wewe wachana na customer wangu, si ni change unataka? Akasema na anafanana. Na mwingine alikuwa pale akakunywa chai na madasi tatu. Kujaribiwa. Mpaka nakula madasi 9 siku moja. Na hata nilikuwa nimeambia Bwana I love you. Sasa nafikia shaitani alikuwa anasema nao compare. Mimi sijakwambia ufunge, huyu anakuambia usikule. Unaonaje? It was a terrible temptation. Ni vile nyinyi hamkuangi na microphone na nyinyi mniambie vitu kwa vyenu vya kiroho. Mimi nawaambia tu zangu. But it is like that. Sasa ukiangalia kwenye mambo ya dunia, unaona ya kwamba spiritual death inaleta nini? Ndio sasa niwaambie, we need revival in our lives, personal revival. Why do we need it? When do we need it? Ndio ninataka kueleza hapa tu. Kwa nini mtu anajuaje ya kwamba I need personal revival? Number one, when you are not hearing God speak in your life, death has come in your life. Unatakikana kama umefufuka, umefufuka kiroho, unaongea na mume mpya ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye ilibidi akufe ndio akununue. Na Biblia inasema tulinunuliwa, haisemi tulipeanwa. Wewe ulinunuliwa, there was a price paid. Kwa hivyo hata Yesu ndio akuoe, ni kukununua, alikununua. Yesu amelipa mahali ya kiroho. Na hakulipa na senti na pesa, alilipa na damu yake mwenyewe. Kwa hivyo hapa hakuna deni tuko naye ya mzee wa zamani. Sijui anatulizanga nini. Nyinyi mnaonanga kama anatuliza nini? Mtu ambaye hata amelipiwa dawali, ni kweli unamfuata tu. Usidwe shetani. Unafuatwa tu na ulilipiwa mahali, na ile kitu ililipa haiwezi kuwa revoked. Na hata shetani akisema atakununua, hana damu. Shetani mnajua hakuwa na damu. Shetani hata ukikata hakuna damu. Yesu ndiye alitoa damu. Na kwa hivyo ukiona ya kwamba hausikii sauti ya mume wako Yesu Kristo mwana wa Mungu, hausikii sauti yake, then yule adui anaweza kuwa amekufikia. Ukiona umezoea kusikia Mungu, ghafla haumsikii, haja nyamaza, umedanganywa na huyu wa zamani. Number 2, if you are unable to sense God's power, unakaa hivi unasikia hausikii nguvu ya Mungu hata kidogo, you are not sensing God's power. Especially ukiwa peke yako unasikia dryness. Hiyo dryness ni kusense hii mtu ya zamani, ndio anakuanga hivyo. Number 3, ukiona jicho lako halioni kitu, mostly Wakristo wanaona kwa sababu ya pengine imani kupungua ama busy, we are very busy. Our eye normally sees when we sleep in the night. Kwa sababu sasa tumetulia, hatuna jambo lolote, macho yetu inaona. Lakini hii macho ingine inafunika hiyo macho ingine ya kiroho kabisa wakati kuko mchana. Especially, lakini kuna Wakristo wachache ambaye hii macho haiwazuii kuona. Hata mchana akiangalia hivi anaona spiritual world.
So wakati sasa umelala, ukiona hauoni kitu, relationship yako na Kristo si mzuri. Maana you are supposed to see. Sasa ni kama every day we are supposed to see. Hata usiku tukiamuka tunaakisha taa tuone. Kwa hivyo macho ya kiroho na inatakana ione continuously. Ikikosa kuona continuously, Satan will take advantage of us. How does he take advantage of us? Because he knows my weakness. He knows my lack of strength. Kama mimi ile miaka nilikaa na shetani ni about 7 years kabla niokoke. Miaka hiyo 7 alinijua kabisa, akanielewa, akajua maisha yangu. Sasa wakati nilienda kwa kanisa nikasema nataka kumpokea Yesu awe mwokozi wangu, yule adui niliwacha nyuma ananielewa, ananifahamu. Anajua unapenda sukari, anajua unapenda honey, anajua unapenda sinema. Ndio sasa anakufikia na tuvitu twingi. Si unapenda sinema? Shaitani anajua. Kama unapenda movie, shaitani anajua. Kama unapenda uji, anajua tu. Maana mlikuwa na yeye. Sasa ukishaondoka kwake, anatumia hizo vitu kukufuata. Anajua mke wangu ambaye alikuwa anaitwa John, kile kitu kinaweza kumrudisha kwangu ni cash. Sasa ndio unasikia umeletewa deal, inakaa kama deal ya kukuondoa pande ya umaskini uvuke daraja. Deal kubwa inakuja na nyuma yake ni shaitani yako hapo. Na wewe unasikia haya, ati hapa kuna chance ya kupata nini? 1 billion. Brother, 1 billion. Na nimewahi kuona Wakristo wamejaribiwa hivyo. Hata wengi nimeongea na wao. 1 billion ikipata utafanya nini? Ananiambia pastor, wacha zikuje kwanza nitoe fungu la 10, Mungu atanipa guidance. Na yenyewe fungu la 10 la billion is some good money. Unajua kuna siku tulipewa pesa nyingi na watu wengine. Hakuna pastor aliapia on Sunday. Ndio nilijua tulikuwa sometimes tunahubiri kwa sababu ya cash. Hatukukuja. Maana kila mtu alipewa pesa saizi hii. Na tulipewa Saturday. Sasa Sunday kufika nikaona hakuna mchungaji hata mmoja. Ukiuliza mtu wako wapi anakuambia nimefika Mombasa kidogo nitarudi. So shetani anajua pesa. Na nikuulize, ni nini ulikuwa unapenda sana ukiwa dunia? Remember, God knows it, the devil knows it, and you know it. This is are the things that can be used to pull you back. Kama wewe ni mtu wa wadada, utaletewa wadada wazuri, very cooperative. Urudi. Kama wewe ni wa men hivyo, kama wewe ni wa pesa hivyo. Na Nairobi shida kubwa sana ni pesa. Kwa hivyo money can be used to trap you to go back. Na kwa hivyo not hearing God, not sensing his power, unanyamaza hivi unasikia hausikii any power of God, not seeing anything spiritually is a sign. My brother, my sister, you need revival in your life with Christ. Unahitaji kufufuka tena. Mstari wa 6 unasema hivi. Unasema wa 6, bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Kwa hivyo kuna kutumika katika hali ya zamani na kuna kutumika katika hali mpya. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa kama umeshaolewa sasa wewe umewasha yule wa zamani, unatakikana ubehave accordingly. Ufuate huyu mpya, uongee na huyu mpya, usiongee na wa zamani. Kuna mama niliona amesalimiwa na mtu pale vizuri. Akaambiwa, Mama Jane, ninataka tu kukusalimia, na tulikuwa tunatembea na yeye na mke wangu na watu wengine. Hakusalimika. So tulipoenda bali ndio nilimuuliza, ha? Umesalimiwa na huyo mzee hukusalimika? Akaniambia huyo ndiye tulikuwa naye zamani, siwezi kusalimika. Na mimi nikaona mwanamke mzuri, maana angegeithika. Hiyo hapo ndipo mambo inge ha? Amwambie dakika moja tu. Sasa tulienda tu ni kama haoni.
Mpaka nikashindwa mzee anasalimia nani. Na nikasema hiyo ni mzuri. Kuna mama mwingine rafiki yetu kanisani pale kanisa ya town. Aliona mzee wa zamani ambaye walikuwa marafiki secondary. Walikutana. Ati roho ilimwambia usisalimike, ondoka uende, lakini kichwa ikamwambia salimika. Hiyo ni mambo ya zamani. Sasa alikuwa anakuja kwa ibada ya jioni ananiambia, "Pastor, nimebehave kama mtoto." Nikamwambia wapi? Akaniambia imagine mpaka mtu alikuwa ananigusa vidole hivi na ninashindwa kuondoa. Maana alienda kununuliwa kuku. Akaambiwa kuja ukule kuku. Akaitwa tujina twingine alikuwa anaitwa na Joyful zamani. Akaingia hapo kwa hiyo hoteli. Joyful anamwambia na vidole ni kama vidole ni zile zako tu. Anazikamua na anashindwa kuziondoa. Zinakamuliwa. Sasa alikuwa ananiambia nimefanya kama bebe. Nikamwambia hapana. Yule mtu mlikuwa naye zamani, if you give him a chance, he will win you again. Na hata wadada wale wako hapo, kama kuna rafiki ulikuwa naye zamani, hata usikie amefungua hoteli, kula ingine ama uende nyumbani ukakule. Hii jamaa, ile mbinu alitumia kwako, he can use it again. Kuna madam niliambia hivyo akanishukia. Nikamwambia, na ulipataje hii mtoto uko naye? Akaniambia ni mtu fulani alinidanganya. Nikamwambia usiwahi kuongea na yeye tena. Akaniambia, pastor, mimi si mtoto, nimejifundisha. I have learned my lesson. Nikamwambia hapa kuna haja ya utoto hapa, ni ma spirit. Akaniambia mtu kama huyo Mwangi ndangĩhenia rĩngĩ. Mwangi hawezi kunidanganya tena. Nikaona vile ako mkali. Sasa siku moja amechelewa. Wamechelewa kwa shamba. Wametokea kwa barabara. Ni gari ya nani ilikuwa inapita? Mwangi akasema ya kwamba hawezi kubeba watu wengi, kiti yake ya nyuma ameweka vitu. Dada, kwa sababu sasa kubebwa na Mwangi ni kusema ameokoa tikiti hiyo ya kwenda town. So baada ya mwaka mmoja tukadedicate mtoto mwingine. Ile maneno tumeonyeshwa hapa dunia hii. Mpaka akaniambia, pastor, ni kama ulikuwa unatabiri. Si kutabiri, nilikuwa natumia akili. Hiyo sio unabii. Sikutumia akili. Mtu amewahi kunidanganya, anaweza kunidanganya te. Ya, kwa hivyo ukijua shetani alipitianga pande hii zamani, anaweza kupitia te. Kama alikuwa anapitia kwa hasira, he can move through that place again. Verse 7. So unajua sisi sasa ni kudedicate tu watoto, maana watoto sio wenye dhambi. Dhambi ni ya mama na si mama anataka dedication. Ile kazi tunafanyishwa dunia hii. I hope we are okay. Tusifike mbinguni uambiwe kuja hapa pastor, ulidedicate watoto wangapi na ulijua hawakuzaliwa vizuri? Kwani ilikuwa inaulizwa? Tuombea, mwe mnatuombea. Verse 7 inasema, if you are struggling with lust, it is a sign you are going down. You need revival in your life with Jesus. Hiyo ni verse 7 inasema hiyo maneno. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hacha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Hiyo verse 8 inasema dhambi, shetani, kisa, mambo ya kule ya torati inafanyanga mtu asikie. Ukisikia tamaa imekuja nyingi kwako, tamaa ya vitu unajua si mzuri na imekuja, ujue spiritually umeanza kurudi kwa yule mlikuwa naye zamani. Maana yeye anakuanga hiyo zo feelings ni zake. Lakini Mkristo akianza kusema kwa nini ninasikia hizo ma feelings na matamaa na mafikira ambaye sio mazuri, unanyamaza tu unasema nimewachana na please. Ukisikia hivyo ujue kiko hapa. Ki husband cha zamani kiko hapa, na ndio unasikia hiyo mafeeling. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo mtu yule mlikuwa urafiki naye zamani akikuja kwa kanisa, niliangalia kama msichana kengine kwa kanisa nikaona kamekaa kama pale na wamekaa na mwanaume mwingine. Ghafla nikaona ameondoka kama mshale. So nilitumana nikasema nitie msichana fulani. Akaniambia ni mahali nimekaa kuangalia hivi nikaona ni mtu yule tulikuanga naye zamani. Nikamwambia kwani ulisikiaje? Akasema ina mafeeling nilisikia. Sijui alisikia nini. Lakini na wewe ningependa nikuambie, shaitani akianza kukukaribia kuna mafeeling utasikia. Na Biblia ina maita marast, matamaa. Tamaa. Tamaa ya pombe, tamaa ya bangi, tamaa ya vitu vya zamani. Na kama hausikii hizo tamaa, ukilala usiku unaota ukifuta bangi. Alafu unaamuka hapo mpaka unasema thank you Jesus, thank you. Ukiona huko kwa blanketi, thank you, hakuna bangi, thank you. Wewe umemkaribia yule. Ukiota unafanya usherati, ni nani yako karibu na wewe siku hizo? Ni huyo ako karibu na wewe, na ndio sasa unaota ndoto ambazo zinakuonyesha you are not born again, you are not with God. This one has come very close. Na sasa ukiona hivyo, hizo ndizo wakati mtu sasa huamua kuomba. Mimi silali, nitaomba masaa 3. After you start praying, unasikia hizo vitu zimeanza kuondoka. Maana ameanza kukuondokea, maana kumbe ulienda seriously na Yesu. Anaanza kuondoka. After sometimes unasikia umerudi normal. I hope haujakaribiwa jana. Kuna Sunday tunakunyanga hapa nina sense. Karibu watu wote wamekaribiwa na shaitani. Hata wengine amelala kitanda kimoja nao. Kinalala hapa kishaitani. Ukiamka usiku unasikia ukitaka kutukana Mungu. Nasikia huko kichwa kinaambia Mungu shut up. Hata ukikuja kwa kanisa unasikia matusi, unasema Mungu nakataa. Ni huyu amekukaribia. That is when we need our hearts to be revived. Our life has gone, our life has gone down. We need to come back. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tumefika, maana saa yangu si nyingi. Kama una sense shaitani amekukaribia na unaona sasa you have started struggling like before, umeanza kung'eng'ana katika mambo ya kiroho, mambo ya maombi, mambo ya imani, mambo ya focusing your mind, unaona ya kwamba battles zimeanza. He has come very close to you. Tafadhali simama ukuje hapa mbele tukuombee asubuhi na mapema, that you may be revived again and that the presence of the devil may move away from your life. That is the word. Hiyo ndio neno.